Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas, anayehudhuria mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa kundi la mataifa ya G20 mjini Buenos Aires, Argentina, amesema hakushangazwa na hotuba ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo iliyoyakosoa vikali makubaliano ya nyuklia ya Iran na kusema kwa sasa hakuna njia bora mbadala kwa makubaliano hayo. Katika hotuba yake siku ya Jumatatu, Waziri Pompeo aliainisha mkakati mkali kuhusu Iran, akiahidi kuliwekea taifa hilo shinikizo la kifedha lisilo kifani. Pompeo aliainisha masharti kadhaa ambayo Iran inapaswa kuyatimiza, yakiwemo kuacha kufadhili ugaidi kama vile wa kundi la Hezbollah nchini Lebanon, waasi wa Kihuthi nchini Yemen na kuondoa wanajeshi wake wote nchini Syria.
We will apply unprecedented financial pressure on the Iranian regime. The leaders in Tehran will have no doubt about our seriousness.
Alisema vikwazo vilivyoondolewa chini ya makubaliano ya mwaka 2015 vitarejeshwa ndani ya kipindi cha miezi 5 na kwamba Iran inapaswa kuacha kuendeleza mpango wake wa nyuklia. Rais wa Iran Hassan Rouhani alijibu hotuba hiyo ya Pompeo saa chache baadaye akisema Washington haina haki ya kuifanyia maamuzi Iran. Mkuu wa sera ya kigeni wa Umoja wa Ulaya Federica Mogherini pia alikosoa msimamo huo wa Waziri Pompeo.